Heart, my mind.
Piga miguu, piga kichwa. Unaona alivyofunga miguu ili aseme. Ngoja yule ili amshughulikie. Alimfunga asiendelee hata miguu yake. Huu mkao wa kimajini huu. Sema amefunguliwa. Sema amefunguliwa. Sema amefunguliwa. Analia huyu bibi. Hello, shalom. Shalom. We bibi, shalom. Sasa unalia nini? Eh? Umezuia nini?
Kila kitu, kila kitu.
Kila kitu eh? We ni nani? We ni nani?
Mama yake mkubwa
Mama yake mkubwa. Ameshirikiana na nani?
ameshirikiana na familia, watu wengi, tuko watu wengi,
Toa sauti vizuri.
tuko watu wengi.
Mama yake mkubwa, we si mzee tu. Si mzee.
Sana tu.
Eti anajaribu kukwepa uzee wake. Sisi tunaona. Sema ehe. Weka mic pale. Ehe, tueleze kwa ufupi. Ongea mambo ya mwisho nikumalize.
Usinimalize. Tuko wengi tumemwaga huyu.
Unamjua Goliati alichofanywa? Unajua Goliati alichofanywa? Ni kukata kichwa. Ni kukata kichwa. Wewe 100, wewe 200. Lile pepo,
Tuko 77.
lile pepo yasema sisi ni jeshi. Legio.
Katusumbua sana huyu.
Anakuja kanisani unabana hela zake.
Kweli tumezuia hela nyingi huyu sana, tumezuia kweli
Unazuia maisha yake. Unamfarakanisha na watu. Unamfanya maisha yake awe na tabu.
kabisa kabisa.
Leo na kunyonga.
Amesoma, tumezuia elimu yake yote.
Leo na kunyonga.
Usininyonge.
Fire! Fire!
Kwenye familia moja jamani.
Anyongwe asinyongwe.
Usininyonge.
Afe asife.
Usininyonge, ngoja niseme.
Sema, sema ya mwisho mwisho. Mwambie sema ya mwisho mwisho.
Tusamehe, tumemuonea huyu.
Msamaha hakuna.
Tusamehe, tumemuonea.
Msamaha hakuna, wewe sema.
Tusamehe, tumemuonea.
Ngoja nikwambie, ukiomba msamaha kuna kukubaliwa na kukataliwa. Mimi nimekataa.
Subiri, subiri. Huyu mjeuri huyu tulimwambia asisome, kaenda kusoma. Nilitaka wasome watoto wangu tu.
Alitaka
Familia nzima nimeukoo, nimezuia na shule, digrii ziko tatu tu, mbili za watoto wangu, moja ya huyu. Na sitaki, tulizuia asipate kazi na digrii yake. Tumezuia biashara na pesa zake zote. Basi tunarudisha, tunarudisha.
Goliath wa familia yao. Wewe urudishe usirudishe, leo kisu tu. Baada ya kupigwa ndo Mbona hakurudisha kwanza? Anafumuliwa na watoto wake, tunanyang'anya zile nyota za kazi, tunarudisha hapo. Kuanzia leo watoto wake wanapokea moto wa Roho Mtakatifu, wanashuka kwenye utawala wao. Huyu anapanda kwenye utawala wake. Watoto wa maadui zako wanashuka sasa, wewe unapanda katika jina la Yesu.
Tunarudisha nyota. Tunarudisha nyota yake. Niliwapa watoto wangu wenye digrii kama yeye. Oh, watoto wangu.
Achinjwe asichinjwe? Yule mbona anamchelewesha? Ngoja nichomoe kisu hapa.
Usifanye hivyo.
Angalia kisu kinavyoingia,
Usini.
nachoma tumbo lake mwake. Kisu kimeingia kwenye tumbo la adui yako. Upanga umeingia kwenye utumbo wa adui yako. Adui yako ameangamia kwa jina la Yesu. Adui yako amekufa kwa jina la Yesu. It is done. Ha, keti chini. Keti chini, keti chini. Tembea hapo. Tembea bila viatu, kagua miguu yako, beba, viangalie viatu vyake huyo mtu. Tembea hapo. Mlete shuhuda. Tembea kwenda kule, jitenge na watu. Masikio. Sikio moja alisikii. Sikii vizuri. Msemesheni huyo. Huyo hajashika chochote. Fire Jesus. Leta mkono wako. Gusa hapo panaposumbua. Na uoko. Gusa. Fumba macho yako. Fumba macho yako. Mnyang'anye mtoto basi. Uzima uingie ndani yako. Wewe au yeye. Operation. Joto linaingia sasa hivi, angalia na uchoma huo operation. Wewe kidonda nyauka sasa. Jesus. Ana operation na ana maumivu, ulete shuhuda huo hapo. Lala, lala, tulia, usimsemeshe. Baba, katika jina la Yesu, na unyoosha ubavu wake, na nyoosha mbavu zake, narudisha afya yake, na ponya ugonjwa wake.
Jesus. Endelea kutangaza hiyo shuhuda.
Mama, baada ulikuwa na tatizo gani wakati kabla hujaombewa na nabii hapa sasa hivi?
Nilikuwa na tatizo la kujaa gesi tumboni, eneo la mshono lilikuwa linanibana mpaka nasikia maumivu.
Anasema eneo la mshono lilikuwa linambana mpaka anasikia maumivu na alikuwa anajaa gesi tumboni.
Ona sasa.
Baada ya kuhudumiwa na nabii hapa, umeanguka chini, umeinuka. Sasa hivi unasikia nini?
Nasikia tumbo jepesi, sisikii chochote, ila kwenye mshono pameachia.
Mpe Bwana Yesu makofi. Umepona tatizo lako. Mungu akubariki. Asante.
Fire! Jesus. It is done. Jesus.
Sikiliza shuhuda nyingine. Mwanamke huyu anasema alikuwa na matatizo mawili kabla ya kuombewa hapo na nabii. Ulikuwa na tatizo gani kwenye miguu yako?
Miguu nyayo zinawaka moto,
Nyayo zilikuwa zinawaka moto. Na tatizo lingine lilikuwa nini?
Nini kimetokea?
La ganzi.
nikikaa mwili unakufa ganzi.
Baada ya kuhudumiwa na nabii hapo, nini kimetokea? Unasikia hayo matatizo tena?
Sijasikia matatizo, nasikia mwili wangu mwepesi,
Na miguu haiwaki moto tena.
haiwaki moto, hata nikitembea tena mwepesi.
Mpe Bwana Yesu makofi. Mpe Bwana Yesu makofi. Uponyaji na ushuhuda hapo hapo. Mungu akubariki mama. Mwingine nani?
Inuka. Inuka, simama. Niangalie. Tembea kwenda kule. Rudi huko. Mguuni kwako ulikuwa na tatizo gani? Magoti yanafanyaje? Sasa hivi unajisikiaje?
Jisikia vizuri.
Hayaumi tena.
Hayaumi.
Hayaumi.
Ndio.
Ila unasikia kizunguzungu tu.
Kizunguzungu.
Power. Ulikuwa na tatizo gani?
Nilikuwa nasumbuliwa na tumbo.
Toa sauti.
Nilikuwa nasumbuliwa na tumbo na kiuno, alafu
Tumbo, kiuno na nini?
uchafu ulikuwa unatoka katika sehemu za siri.
Uchafu ulikuwa unatoka kwenye sehemu za siri. Baada ya kuombea uchafu unatoka?
Hamna uchafu tena, nimesikia vizuri.
Oh yes. Kijana huyo alikuwa na tatizo la magoti, atembei vizuri. Baada ya kumwombea magoti yamenyoka, ametembea sawa sawa. Mpe Yesu makofi. Nimesema Jumapili, Ni uponyaji kwenda mbele, na asubuhi ni shuhuda kwenda mbele. Natamka afya katika jina la Yesu. Naamuru mifupa katika jina la Yesu. Naamuru nyama katika jina la Yesu. Natangaza na tabiri afya njema. Hey. Akiwa anampaka mafuta, nimeona kuna roho inajirudia rudia kwenye mwili wake. Sometimes anakuwa vizuri, sometimes anabadilika. Kuanzia sasa hiyo roho imeondoka katika jina la Yesu. Kuanzia sasa nguvu ije moja kwa moja katika jina la Yesu. Mwili urudi moja kwa moja katika jina la Yesu. Afya irudi katika jina la Yesu. Pokea uzima. Pokea uzima. Hey! Huwezi kusahaulika ndani ya hii madhabahu.